Zidi wote, e Bwana. Jina la Yesu ni kuu mno. Tukiliamini, ukiliamini jina la Yesu, kila kitu kinawezekana. Nakwambia hakuna kitu ambacho hakiwezekani. Nimethibitisha hii. Kuna watu ukijua huko duniani, ukiwa kwenye industry fulani, ukiwa unaona wanayoyafanya, halafu wewe umesimama na Bwana, mkikutana kuna mambo unayafanya, wanakuuliza unatumia nini? Mimi ninamwamini Yesu. I just believe in Jesus. Ukimwamini Yesu yanawezekana, mpendwa. Mwamini Yesu. Kuna watu wanatumaini mambo mengi tofauti. Mimi na wewe tumeamua kulitumainia jina la Bwana. Naomba tulitumainie kweli kwa mioyo yetu yote. Yesu, jina lako ni la kuaminiwa. Yesu, jina lako ni la kuaminiwa. Yesu, jina lako ni la kuaminiwa. Yesu Bwana,
Yesu,
Yesu,
jina lako ni la kuaminiwa.
tunaliamini jina linaloponya, jina lako Yesu, jina ni la kuaminiwa.
Yesu, jina lako ni la kuaminiwa.
Yesu Bwana,
Yesu, jina lako ni kuaminiwa.
jina ni la kuaminiwa. Yeah. Yesu, jina lako ni la kuaminiwa. Tunaliamini jina lako, jina lako ni la kuaminiwa. Yesu Bwana,
Yesu, jina lako ni la kuaminiwa.
tunaliamini jina lako ni la kuaminiwa. Yesu Bwana, Tafakari Yesu, tafakari ukuu wa Bwana, tafakari uweza wake, tafakari nguvu zake, itafakari mamlaka ya Bwana Yesu. Yesu, Yesu. Yesu astahili heshima na utukufu. Yesu astahili heshima. Yesu heshima. Yesu astahili heshima. Hebu mwabudu Yesu, mwabudu Yesu, mwabudu Yesu, mwabudu Yesu. Hakuna aliye kama yeye. Yeye peke yake anastahili. Yeye peke yake anastahili. Mpe sifa na Yesu. Yesu, Yesu wetu, Yesu wetu, Yesu wetu. Shuka uguse watu wako leo. Shuka uguse watu wako leo. Kila mmoja aliyeko hapa Bwana mguse. Gusa haja ya kila mmoja mmoja Yesu. Yesu, wewe Yesu unayesikia, ambaye ulisema ya kwamba tukikuita wewe unasikia, tukikuita kutoka ndani ya vilindi unasikia. Karibu Yesu, waguse watu wako hapa. Karibu Yesu, waguse, ubadilishe maisha yao. Karibu Yesu, ubadilishe maisha yetu Jehova. Karibu Yesu, ubadilishe, utuguse. Karibu Yesu, tuhuishe mioyo yetu. Karibu Yesu, uhuishe nafsi zetu. Hey Yesu, hey Baba, ni nani aliye kama wewe Yesu? Hey, hey Yesu, hey Yesu. Hey, na, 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 na. Hey, hey, hey.
Oh yes. Inua mikono yako, anza kumshukuru Mungu. Endelea kumshukuru Mungu sasa katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Iko nguvu ya Mungu hapa.
Yesu.
Twende mbele za Mungu. Tengeneza mazingira ya kupokea muujiza wako. Jiambie leo ni siku yangu.
Jiambie leo ni siku yangu ya kupona. Jiambie leo ni siku yangu ya kufunguliwa. Viko vifungo vya kimwili, viko vifungo vya kiroho. Mimi leo ni siku yangu. Kurabashakara. Tunakushukuru Bwana, tunakubariki Mungu, tunaita uwepo wako na mamlaka yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kama sio mgonjwa usikae. Kura, hakuna ibada ambayo shetani anaichukia kama ibada ya kufunguliwa. Ni vita katika ulimwengu wa kiroho, ni vita katika ulimwengu wa kiroho. Tunasimama kinyume na mamlaka zote za giza. Mapepo na mashetani na majini hayana mamlaka katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunaachilia uwepo wa Mungu, tunaachilia nguvu ya Mungu katika jina la Yesu. Tunaachilia uweza. Urabashabarabakayababa. Hallelujah. Yesu we, Bwana wastahili. Yesu we, Yesu we, Bwana we, Yesu we, Yesu we, Bwana unastahili. Oh, Yesu wewe, Yesu, Yesu wewe, Yesu wewe, Bwana, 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 Yesu wewe, Bwana wastahili. Let's go, Yesu wewe, Yesu wewe, Bwana. Oh, Yesu wewe, Yesu wewe, Yesu wewe, Bwana. Korabashetereba. Unastahili Mungu kuabudiwa. Hakuna kama wewe Mungu. Uweza wako ni wa ajabu, mamlaka yako ni kubwa mno. Mungu, tunakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema. Mungu, ulituokoa, unatuponya na unatufungua katika jina la Yesu. Endelea kumshukuru Mungu, iko nguvu ya Mungu hapa. Endelea kumshukuru Mungu. Yerabosheterebabosayaba. Yeraboshabarabam. Bwana, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe.
Sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Oh, ni wewe Bwana. Oh, hakuna mwingine Jehova. Oh, ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana. Oh, wakupewa sifa. Kama mwenye nguvu na uweza. Oh, wakupewa sifa na utukufu na utukufu na heshima ni wewe Bwana, mwenye nguvu. Oh, wakupewa sifa na utukufu na heshima, heshima mwenye nguvu na uweza. Oh yes. Ora mashatarabasaya baba. Katika jina la Yesu. Mwambie shetani achie maisha yako. Mwambie huna mamlaka juu ya maisha yangu. Yaambie magonjwa huna mamlaka juu ya maisha yangu. Katika jina la Yesu. Nataka kusikia sauti za kukemea, kemea, kemea. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Kwenye ibada hizi hakutakuwa na kuwekewa mikono sana, kutakuwa na kuomba sana, ili wewe mwenyewe hiyo nguvu itende kazi ndani yako. Iko nguvu imeachiliwa sasa katika jina la Yesu.
Yes.
Mapepo Aramos, piga kelele muondoke, toka katika jina la Yesu.
Yeah.
Oramashabarabakayandaraba. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunakemea, tunaharibu, tunavunja kila vifungo kwenye maisha yetu, havina mamlaka in the name of Jesus. Magonjwa. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Yes.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Yes.
Katika jina la Yesu. Tunakushukuru Mungu. Tunakubariki kwa kuwa wewe ni mwema. Hallelujah. Unastahili Bwana.
Unaweza kufanya,
Oh yes, Lord.
unaweza kutenda yaliyo makubwa, unaweza Yesu, unaweza kufanya
Yes, Lord. Naomba lete huyu binti hapa. Huyu hapa, come on.
yo makubwa, unaweza Yesu, unaweza,
Nimekwambia huyu hapa. Endelea, endelea, usimwangalie mtu, endelea.
unaweza
Baba, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Toka. Haya, haya.
yoma,
Funguka. Funguka.
unaweza,
Funguka. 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 Funguka.
unaweza,
Katika jina la Yesu. Iko nguvu ya Mungu. Oh my God. Haya, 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 haya. Katika jina la Yesu.
yeah.
Funguka. Toka. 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 Mwachie. Achia maisha yake. Achia. Achia maisha yake.
Achia maisha yake katika Yesu. Endelea kumwombea. Mlete huyu binti. Endelea kuomba.
Yaliyo
Baba, katika jina la Yesu,
makubwa
katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai,
za Yesu, unaweza Yesu,
shetani achia maisha ya huyu binti. Haya, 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 safari, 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 toka, toka katika jina la Yesu, toka, mwachie, achia maisha yake, toka.
unaweza Yesu, yaliyo makubwa unaweza Yesu, Yesu unaweza
Power Jesus, power, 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 power.
Yesu.
Mashetani yanapigwa, mashetani yanapigwa, yanapigwa.
Rebo yapigwe
Toka, achia wewe binti, achia, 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 toka, toka, toka katika jina la Yesu.
yaliyo makubwa zaidi ya tuombavyo,
Toka, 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 mwachie, achia maisha ya binti, achia, achia maisha yake.
zaidi ya tuwazayo,
Endelea kukemea hii pepo, endelea.
kufanya
Kama unahitaji maombi pita mbele, unahitaji maombi pita mbele.
zaidi ya tuombavyo, zaidi ya tuwazavyo,
Ili
unaweza
ukihitaji maombi pita mbele.
yeah.
Katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, ninaachia nguvu ya Mungu sasa,
Zaidi tuwazavyo,
ninaachia nguvu ya Mungu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana kufungue, Bwana kuponye kwa damu ya Yesu. Aya, safari, safari na wewe, na wewe safari, katika jina la Yesu. Toka, toka, aya, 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 toka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
unaweza
Mungu mwenye nguvu, ninaachilia uwezo wa Mungu aliye hai. Mungu akuponye mama, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninaachilia uweza, ninaachilia mamlaka. Mungu akufungue kutoka kwa kazi zote za ibilisi. Achia mwili huu, Mungu akuponye katika jina la Yesu. Bwana akufungue katika jina la Yesu. Funguka, Bwana akuponye in the name of Jesus. Mungu akufungue katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Toka, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake. Vifungo vyote vya maisha ninamfungua katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninamfungua binti huyo kwa damu ya Yesu. Funguka, funguka, funguka katika jina la Yesu. Mungu akutokee, Mungu akutokee. Pokea muujiza wako sasa katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Nguvu ya uchawi,
Kinigusa wewe nitakuwa salama.
mapepo, toka, toka,
Niguse, niguse, kinigusa wewe
toka. Orabashabaraba. Baba, katika jina la Yesu tunaachilia uzima, tunaachilia uponyaji, nguvu zote za giza, mashetani, mapepo,
Baba, niguse, hey Baba, Baba niguse,
toka,
hey Baba,
toka. Mwachie sasa, achia maisha yake, achia maisha yake,
nitakuwa Baba, niguse, yeah.
achia maisha yake, achia maisha yake, Achia, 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 achia maisha yake.
Niguse Baba,
Achia sasa. Achia, achia. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Ninamfungua kwa damu ya Yesu. Bwana kufungue katika jina la Yesu. Bwana kufungue katika jina la Yesu. Bwana kufungue. Toka. Akufungue. Nguvu za giza, achia maisha ya huyu kijana. Achia maisha yake. In the name of Jesus. Achia maisha yake. Achia. Achia, achia maisha yake. Achia. Toka. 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 Ah, toka. Toka. Haya, toka. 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 Aga uondoke. Aga uondoke. Aga uondoke. Aga uondoke. Toka katika jina la Yesu. Toka. Fungua kinywa chako, endelea kukemea. In the name of Jesus. Bwana akufungue kwa damu ya Yesu. Bwana akufungue kwa damu ya Yesu. Funguka. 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 Bwana akufungue katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mapepo na nguvu zote za giza, achia maisha ya huyu mama. Achia katika jina la Yesu.
Moyo wangu, gusa moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo wangu, gusa moyo wangu, moyo wangu, badilisha, gusa moyo wangu, ninaomba.
Inua mikono yako tuimbe pamoja.
Ninaomba niguse tena, ninaomba niguse tena, ninaomba niguse, ninaomba,
Omba Baba, guse tena Mungu. Ninaomba.
Yesu,
Damu ya Yesu.
Moyo wangu,
Nguvu zote za uchawi. Hapa kuna majini yamemwonea, kuna uchawi umemwonea, unang'oka sasa.
moyo wangu, moyo wangu,
Power.
moyo wangu, moyo wangu,
Ninang'oa kazi zote za ibilisi. Haya, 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 malizika, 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 malizika.
gusa moyo wangu,
Power, power.
moyo wangu,
Malizika.
moyo wangu, gusa moyo wangu, moyo wangu, gusa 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 moyo wangu.
Sirudi tena. Haleluya. Tunaweza tukampigia Mungu wetu makofi. Haleluya, haleluya, haleluya. Wangapi wanaamini ya kwamba kuna kitu kimetokea kwenye maisha yao? Let me see your hand. Let me see your hand. Amen, amen, amen. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa umeketi, naomba niletee huyu binti. Njoo dada. Ulikuja hapa, unajua alipokuwa amekuja huyu binti ungemuona kabisa ameonewa. Naomba maiki ya ziada. Naomba maiki ya ziada. Unaitwa nani dada? Unaitwa nani?
Alisia.
Asia.
Alisia.
Alisia. Oh, wajina wako yuko pale, maskini ya Mungu. Ulikuwa na shida gani ulipokuja hapa?
Nimekuja kwa shangazi yangu.
Shika maiki. Ulikuwa na shida gani?
Nimekuja kwa shangazi yangu ndo kanileta hapa.
Kwa nini?
Kwa shangazi yangu ndo kanileta hapa.
Umekuja kwa shangazi yako. Shangazi yako ndo nani?
Alisia.
Alisia. Kumbe umechukua jina la shangazi yako.
Aha.
Ulikuwa unajua kama una mapepo? Sasa hivi unajisikiaje?
Vizuri.
Unajisikiaje?
Vizuri.
Jamani, si mmemwona amekuja hapa amekaa katika namna ya kuonewa sana, lakini Yesu amemfungua sasa. Alisia, makofi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Asante, unaweza kwa keti. Wewe hebu njoo dada. Dada aliyechomoka mbio, mlimuona hapa alivyochomoka mbio? Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Neema.
Neema, una shida gani? Hujui. Si nilisema asubuhi mapepo huwa hayapigi hodi, si ndio eh? Yanaingia tu, unakuta mtu unabadilika, mazingira yanabadilika, kama uko kazini kunabadilika, unasikia ndoa inabadilika, kila kitu kinakuwa shida. Kumbe mapepo yamekuingia. Na ndio maana ibada hizi za jioni ni ibada za muda mrefu watu kufunguliwa. Neema, lazima uishi kwa neema. Sasa inua mikono yako miwili na mnasema asante Yesu, ninakushukuru kwa damu yako,
Asante Yesu. Ninakushukuru. Damu yako.
kwa damu yako. Yes, nimefunguliwa, nimepona, mimi ni mzima.
Kwa damu yako nimefunguliwa, nimepona, mimi ni mzima.
Kuanzia sasa mapepo hayana mamlaka tena, mashetani hayana mamlaka tena, nimefunguliwa.
Kuanzia sasa mapepo hayana mamlaka tena, mashetani hayana mamlaka tena.
Jamani, huyo ni nani? Ni Yesu. Mpigieni Mungu wetu makofi ya shukrani. Amen. Asante, unaweza ukaketi.
Baba, nina kushukuru,
Mm.
umefanya mengi siwezi kueleza.
Yes, Lord.
Baba, nina kushukuru, nikulipe nini?
Nikulipe nini kwa yote umetenda?
Baba,
Baba, ninakushukuru.
umefanya mengi
Umefanya mengi siwezi kueleza.
Baba, ni
Baba, ninakushukuru.
Unataka kuokoka? Uko tayari kumpa Yesu maisha yako?
ulio yatenda kwangu ni mengi,
Wangapi wako hapa hawajaokoka wanataka kuokoka pamoja na wewe ndugu? Pengine uko hapa hujaokoka na unataka kumpa Yesu maisha yako.
sikujui vizuri.
Leo ni siku yako. Mimi siamini ya kwamba uko hapa kwa bahati mbaya.
Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina.
Ninaamini uko hapa kwa kusudi.
Baba, nina kushukuru.
Amen. Hebu funika macho yako, sema Bwana Yesu, ninatubu Dhambi zangu zote na makosa yangu yote. Kuanzia sasa namkataa shetani na mambo yake yote, na kupokea wewe Yesu uwe Bwana na Mwokozi wangu. Ninakiri ya kwamba wewe Yesu ni mwana wa Mungu na ulitolewa kwa ajili ya wanadamu, na mimi ni mmoja wao. Leo ninaokoka, leo ninaokoka katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Baba, katika jina la Yesu ninamweka mikononi mwako ndugu yetu huyu. Leo amekata shauri, ameliamini jina lako.
Yeah.
Ninaomba mfungue kutoka katika vifungo vyote.
Yes, yes. That is
Mashetani, mapepo, majini hayana mamlaka.
yeah.
Ninaachilia uzima, ninaachilia afya
Hallelujah.
katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Tumpigie Mungu wetu makofi.
Yeah.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Jumanne Mohamed.
Hebu sikilizeni, unaitwa nani?
Naitwa Jumanne Mohamed Hamisi.
Jumanne Mohamed nani?
Hamisi.
Jumanne Mohamed Hamis.
Wow.
Leo amemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
Moto wake leo, moto ni kazi ya Bwana
Yesu hana mipaka ya dini, my friend. Hana mipaka ya dini wala dhehebu.
wake, tuimbe haleluya.
Issue ni kuokoka. Kwa nini usimpigie Mungu wetu makofi? Asante sana. Amen, amen. Naomba tuketi kidogo, praise team. Kama mnaweza mkakaa huko huko mkasimama na dakika 5 tu, sitahubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua Mungu alisema nami ya kwamba tuwe na ibada hizi za jioni za watu kufunguliwa. Namshukuru Mungu sana ya kwamba mwanzo ni mzuri na tutakuwa na ibada hizi kila Jumapili jioni za kufunguliwa. Tumeona hapa watu wanafunguliwa. Pengine tusingekuwa na ibada hizi, hawa huyu binti asingefunguliwa, dada Neema pale asingefunguliwa, Jumanne asingeokoka. Lakini unaona, kwa sababu ya ibada ya jioni Mungu ametutendea mambo makubwa sana. Na ndio ilikuwa huduma ya Yesu. Kwenye Injili ya Mathayo sura ya 9 mstari wa 35 unasema, naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji. Konsani ya Yesu ilikuwa watu, sio program. Ilikuwa ni watu. Na ndio maana unaona anazunguka katika miji na vijiji. Alitembea kwa miguu maeneo mengi sana. Sisi leo ashukuriwe Mungu, tunayo teknolojia, tunayo magari, tunazo TV, tunazo Instagram, but we are not aggressive. Ukienda huku tunashughulika sana kuposti mambo yetu zaidi kuliko kuposti mambo ya Mungu ambayo ni ndio agenda kuu. You see. Kuna Instagram za watu wa dunia ziko very active, very active. Na biashara zinaendelea huko. Kwa hiyo mimi nawaombeni ninyi mlioko hapa mkafanyike mabalozi. Jumapili ijayo njoo na watu wawili, njoo na watu watatu, watangazie rafiki zako, weka kwenye social media zako kama una mitandao ya kijamii. Yesu alikuwa anatembea katika miji na vijiji waliko watu. Huko alifundisha. Ndio kazi tunayoifanya asubuhi kwenye ibada ya asubuhi, tunakuwa na muda wa kutosha wa kufundisha na kuihubiri habari njema. Lakini jambo la tatu, na kuponya magonjwa yao, magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Sasa ile eneo la tatu kidogo hatulifanyii kazi sana. Sisi tuko vizuri sana kwenye mafundisho hapa sana, tuko vizuri sana kwenye mahubiri. Nimekaa vyuoni miaka mingi, ninasoma namna ya kuhubiri na namna ya kufundisha. Lakini inapokuja kwenye deliverance ambacho Yesu alifanya, jambo la tatu, alikwenda waliko watu. Sasa sisi tunaweza tukajitahidi kuwaleta watu, maana hapa concern ni watu. Yeye alikwenda waliko watu kwa sababu wakati huo hakukuwa na teknolojia tulionayo leo. Mawasiliano hayakuwa haya tulionayo leo, ambayo tunaweza tukawakusanya watu wa Zanzibar wote wakaja hapa, tukawaambia tu Jumapili ijayo jioni kuna watu watafunguliwa, watu watapona, Yesu amesema nasi.
Huo unaumwa kansa, ukimwi, si mapepo, umelogwa, mashetani, Yesu yupo. Yesu ameongea na pastor wetu, watu watafunguliwa. I'm telling you, watu watajaa hapa. Kwa sababu tunayo teknolojia. Unaona? Tutumieni hiyo teknolojia, unaona? Lakini wakija hapa, badala ya kukutana na Kaganga, wanakutana na Yesu. Jamani, amena. Amena watu wa Bwana. Hivi unaelewa watu waga wanaanza na mtu kwanza. Unajua kuna watu wanatoka hapa kwenda Dar es Salaam kufuata deliverance. Hivi mnaelewa hiyo? And we are here. Alafu tutawalaumu wale, oh, nauza mafuta, oh, nauza maji, oh, wako aggressive. Wako aggressive my friend. Kwenye mambo yao wako aggressive, wanayatangaza, na watu wana shida. Watu wana matatizo. Sasa wafanyeje? Wanakwenda. Unaona? Lakini naamini na sisi tukiwa aggressive, unaona, kazi ya Mungu haifanywi kwa ulegevu, my friend. Shetani yupo na asingetamani watu wafunguliwe. Kwa hiyo sisi tumeamua, sema tumeamua. Piga ua, tumeamua. Tumpigie Mungu wetu makofi ya shukrani. Praise team, asante sana.